أشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا Muhammad رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا Muhammada خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo wa Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo la fadhila kama jambo la takwa. Ikiwa bado tunaendelea katika kuzifunga siku 29 au 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ha huwa al-ashru al-awakhir qad dakhala alaina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni muumba wa kila kitu, yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, huumba anachokitaka, lakini pia huchagua analolitaka, wala haulizwi kwa nini ukachagua hiki ukakiacha hiki. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Miongoni mwa alivyoviumba, faddala ba'd al-ashya'a ala ba'd, Mwenyezi Mungu akafadhilisha baadhi ya vitu juu ya vingine. Kaumba sehemu akafadhilisha baadhi ya sehemu juu ya nyingine. Kaumba viumbe mbalimbali akafadhilisha baadhi ya viumbe juu ya vingine. Hata wale aliowatuma katika hii dunia kuja kuwatanabahisha watu na kuwaunganisha kati yao na muumba wao ambao ni mitume, pia Mwenyezi Mungu anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume ni hao tumefadhilisha baadhi yao juu ya wengine. Hata masiku hayafanani. Ikifika siku kama ya leo, Mtume anasema khairu yaumin talaat alaihi shams, hii ni siku bora katika masiku, siku ya Ijumaa, siku ambayo jua linachomoza juu yake. Lakini pia miezi kaiumba 12 Allah, lakini haifanani. Akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba makawanda katika hii dunia, lakini unapofika katika kawanda la Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalipa ubora kiasi kwamba alhasanatu fiha bimiati alf. Mtume anasema as-salatu fi masjidi hadha, msikiti katika sala katika msikiti wangu huu wa Madina, bi alfi sala, unapata thawabu 1000. Lakini msikiti wa Makka wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi miati alfi sala, kwa 100,000. Lakini msikiti wa Baitul Maqdis bi 500 sala, kwa 500. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufadhilisha kwake mambo, mwezi mtukufu wa Ramadhani kaupa ubora wa kipekee. Lakini katika huo mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao milango ya pepo hufunguliwa na baadaye haifungwi tena, na hii hadithi inaonyesha kwamba milango ya pepo kumbe hufungwa na kufunguliwa, hufungwa anapotoa amri Mwenyezi Mungu na kufunguliwa pale anapoelekeza mwenyewe Jalla Jalalu.
Na kufungwa milango ya moto katika mwezi huu. Lakini pia katika ubora ambao ameueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni haya masiku 10 ambayo sasa tumeingia, hizi siku za mwisho. Kama bado hujatambua sisi tuko katika kipande gani katika vipande hivi vitatu au masiku haya matatu, makumi matatu katika mwezi wa Ramadhan, sasa tuko katika lile kumi bora lililokuwa ambalo ni muhimu mno kuliko masiku mengine yaliyopita. Bibi Aisha alaiha ridwanullahi wa ala abiha anasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir shadda mizara wa ahya layla wa ayqadha ahlah. Bibi Aisha anamueleza mumewe Mtume Muhammad hali aliyokuwa nayo zikiingia siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi wote una fadhila kwa sababu ni shahrul fadhil, una baraka, una mambo makubwa. Lakini siku za pekee zilizokuwa zimewekewa ubora wa hali ya juu ni hizi siku 10, na ndiyo maana watu wakachambua ubora wake, kwa kuwa kana yajtahidu rasulallahi fi hadha ma la yajtahidu fi ghairihi. Mtume juhudi yake katika hizi siku 10 za mwisho zilikuwa zaidi kuliko jitihada zozote katika masiku yaliyopita. Watu wakasema hapa katika hizi siku 10 lazima kuna jambo. Kwa nini jitihada ya Mtume imekuwa kubwa kuliko jitihada zake zilivyokuwa mwanzo wa Ramadhani? Kana yajtahidu fihi ma la yajtahidu fi ghairihi. Kundi hili la mwisho la siku 10, juhudi ya Mtume ilikuwa ni kubwa kuliko juhudi yake katika masiku yaliyopita. Na hili ndilo lilowapelekea masahaba na wema waliotangulia kwa kuona haya na kufanya hesabu zao kwamba hapa kuna kitu Bwana Mtume alikuwa anakijua, alikuwa hataki kukikosa, na kitu chenyewe ni ule usiku wa cheo, Lailatul Qadr. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sura hii inaelekeza Lailatul Qadri ni kitu gani? Usiku wenye cheo, na tafsiri yake ni kwamba huo usiku ni bora, unazidi miezi 1000, yaani unazidi zaidi ya miaka 83 na kidogo. Ukibarikiwa na kuwafikiwa kufanya ibada katika usiku wa cheo ni kama alofanya ibada katika miezi 1000, yani miaka 84 takriban. Ukiafikiwa kuswali katika usiku huo ni kama mtu aliyosali katika miaka 83 na ziada. Ukiafikiwa kutoa sadaka, ukiafikiwa kuleta dhikri, ukiafikiwa kufanya ibada katika usiku huo wenye cheo, umeafikiwa katika jambo kubwa sana. Huenda mtu asiishi baada ya Ramadhani labda miezi miwili, siku 10, masiku machache, lakini kwa kudiriki Lailatul Qadr miaka zaidi ya 80 ibada yako hapa kuna jambo, na hili liwe jambo letu katika masiku 10 haya, yani shughulu shaghili katika siku 10 za mwisho iwe ni Lailatul Qadr. Mimi natambua kwamba linapofika kumi hili la mwisho ndipo watu hawashughuliki kamwe na mambo ya Ramadhani. Lifikapo siku hizi za siku 10 za mwisho ndipo watu huona kwamba tayari Ramadhani imekwisha, haipo tena. Akina mama, mama zetu, dada zetu, wake zetu, basi tu wanapiga na vikumbo katika maduka na barabarani usiku kucha, wanatembea kutafutia watoto wao nguo. Hakuna tena kusoma Qur'an wala hakuna tena kufanya ibada. Wanasema hii sasa sikukuu karibu. Hapa ndipo tunapoghafilika, na ndio maana Mtume akasema man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa akazikosa kheri za Lailatul Qadri, huyo amekosa na kupata msiba mkubwa na hasara. Hizi ndio siku ambazo hufikia pahali hata zile iftari zilizokuwa moto moto katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tamu tamu, hakuna tena kupikwa. Unaweza ukamwona mtu anakula kawaida tu, kachemsha muhogo wake basi, au sembe lake, au anakula urojo wake wa kawaida, kana kwamba hakuna tena Ramadhani. Sasa hivi tunamalizia malizia tu, ujue kwamba hiyo ni indication kwamba hakuna tena umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani mwezi wa Ramadhani umekwisha. Linapoingia kumi hili la mwisho la Lailatul Qadri, ndipo watu huzua mambo yasiyokuwa na faida na maana, kwa kuwa wamechoka na mwezi mtukufu wa Ramadhani bila dharura yoyote. Allahu subhanahu wa ta'ala kaeka siri kubwa katika kumi hili la mwisho, nayo ni Lailatul Qadri ambayo Mtume kasema iltamisuha. Angalia ile amri ya Mtume, iltamisuha fil ashri al awakhir, itafuteni hiyo Lailatul Qadri katika masiku 10 ya mwisho. Lakini pia si masiku 10 tu ya mwisho, Mtume akaelekeza pia fil autar, katika zile siku ambazo hazigawiki kwa mbili, yani laila alhadiya ashara wathalitha ashara walkhamisa ashara wasabia ashara watasia ashara, yani zile siku za mwezi 21, 23, 25, 27, 29, zile autar witri, yani utafute usiku wa Lailatul Qadr. Lakini hizi zote zilizotajwa kumi la mwisho au atar, ziko mbili ambazo hizo ni madhanna ya Lailatul Qadr. Ziko siku mbili, siku ya mwezi 23 na siku ya mwezi 27. Hizi mbili nazo kuna moja imemshinda mwenzake ambayo ni mwezi 27. Zote hizi ni siku za kuitafuta nini? Lailatul Qadr. Mtume alikuwa akifanya mambo matatu katika kumi la mwisho. Kana Rasulullah idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan ahya laila, alikuwa akihuisha usiku, yani akikesha Rasulullah. Wa aiqadha ahla, ilikuwa likiingia kumi hili la pili, kazi yake ya pili alikuwa akifanya kumi hili la mwisho, akiwaamsha watu wa nyumbani kwake. Yani alikuwa hakeshi peke yake, anaamsha na wake zake, wanaamka usiku kucha, wanakesha kwa ibada. Lakini pia jambo la tatu alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yashuddu mizara, yani alikuwa akijifunga ukaja. Hii ni kinaya, kinaya ya kwamba mtu anapotaka kufanya jambo kubwa lenye faida huweka vizuri, kama ni nguo yake na mkanda wake akaufunga vizuri au akakunja vizuri. Ndio maana ya shaddul mizar, kinayatun anil jiddi wajtihad, ni ishara ya kuonyesha bidii ilikuwa ikiongezeka, tofauti na sisi. Lakini pia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika kuashiria mengi ya faida katika amali zetu, kuna hadithi muhimu sana ambayo hii hadithi katika hadithi zote za Bwana Mtume ni muhimu, lakini kila hadithi ina pahala pake na meseji yake katika hili kumi la mwisho na katika amali zote. Hadithi hii inafanya kazi, hadithi ya Sahl ibn Saad, hadithi ya Bukhari. Mtume anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika amali zote inaangaliwa mwisho. Amali zote inaangaliwa mwisho. Unaweza ukatoka katika mashindano ukiwa unaongoza, lakini mwisho ukakatikiwa na ukashindwa kutimiza na kukamilisha, ukawa si mshindi. Yule anayekata utepe yule ndiyo mshindi, hata katika mashindano ya kawaida. Kwa hiyo tunaweza tukaanza vizuri, lakini tukamaliza vibaya, unakuwa umefeli. Lakini kuna watu wameanza vibaya lakini wakamaliza vizuri, hao ndio waliofuzu na kufaulu hata maisha ya kawaida. Na hadithi innamal a'malu bil khawatim ilikuja wakati gani? Waislamu waliokuwa pamoja na Mtume walimshuhudia mtu shujaa katika vita vya jihad, hawajapatapo kumuona.
Anasema alikuwa akipambana mapambano ambayo hatujawahi kuona mfano wake. Basi usema mashaallah, mashaallah, masha, huyu jundu, huyu ni dhabit au jundu min junudillah, ni jeshi katika wanajeshi wa Allah. Huyu peponi moja kwa moja, shujaa huyu, namna ambavyo anafanya abla balaan hasana, kafanya mambo makubwa katika maarik shatta, kila anapokwenda anawamaliza makafiri, anafanya mambo ambayo wengine hawawezi kufanya, shujaa. Lakini walikuja kuwa shock Mtume alipoambia man arada an yandhura ila rajulin min ahli nnari falyanzur ila hadha, kama mtu anataka kumtizama mtu wa motoni amtizame huyu. Watu wakashtuka, hata shurahul hadith wanasema mpaka wengine wakashuku, wakawa na shaka juu ya maneno ya Mtume. Vipi rajulun abla balaan hasana, hakuna maaraka min maarik illa wayuqatilu bibasala wa bishajaa. Mtu huyu kapigana vita kwa ushujaa wa hali ya juu, alafu Mtume anasema ukitaka kumtizama mtu wa motoni mtizame yeye. Inakuwaje? Asema akajitolea mmoja wa watu, fa akhadha yatatabbau atharahu wa yatba'ahu waraa, akawa mtu anamfuatilia anamfuatilia anamfuatilia, lakini anasema haendi mwendo mkubwa isipokuwa anakwenda naye nyuma yake, akipunguza anapunguza, akikimbia naye anakimbia, anakwenda nyuma yake, anataka kutizama kuna nini nyuma ya pazia. Mpaka Mtume anasema man arada an yandhura ila rajulin min ahli nnari falyanzur ila hadha arrajul. Na mtu mwenyewe ni mtu bingwa katika mapigano, kajitolea. Anasema kila hatua anayokwenda nayo, mashian au jari, anamuona yule mtu anafanya vitu ambavyo Waislamu wengine hawafanyi katika jitihada ya kupigana vita. Asema mpaka akapata majeraha katika mwili wake. Alipopata majeraha akawa kama amepata fadhaa fulani, kafadhaika. Basi akaonekana katika fadhaa ile hana subra, akauchukua upanga wake ule akausimamisha katika ile ncha ya makali, alafu akaulalia baina thadiyaihi, katika kifua chake, akajitoboa, akaulalia kwa nguvu zake zote mpaka ukatoka kwa mgongoni. Fakatala nafsahu, akajimaliza mwenyewe, akajiua. Na Waislamu tunaambiwa tusijiue, wala tulqu biaidikum ila tahluka, la taqtulu anfusakum, msijiueni wenyewe. Ni dhambi kwa Muislamu kujiua. Usitafute shortcut ya kwenda akhera, mwache Mungu afanye kazi yake. Huyu mtu kajiua. Yule bwana alipomuona yule mtu anasema ameulalia kwa mwili wake wote na nguvu zake zote upanga mpaka ukatokezea kutoka katika kifuani kwenda mgongoni mwake. Akarudi mbio kwa bwana Mtume, anamwambia ashhadu annaka rasulullah, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba we ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, nashuhudia kwamba we ni mtume wa Allah. Kwa nini huyu bwana akasema hivi? Kwa sababu watu walishuku maneno ya mtume kwa kusema mtu shujaa anakwenda pepo, anakwenda motoni, mtu bingwa wa mapigano, mtu amefanya balaan hasana katika maari anakwenda motoni vipi? Sasa imebainika kwamba mtume hasemi isipokuwa kwa wahi. Kwa hiyo mimi nashuhudia kwamba wewe ni mkweli ya Rasulullah na ni mtume wa Allah. Ndipo mtume alipomwambia maneno haya, inna rajula la ya'malu min amali ahli an-nar la ya'malu min amali ahli al-janna. Mtu unaweza ukafanya matendo ya watu wa peponi, wa huwa min ahli an-nar, lakini mtu huyo ni katika watu wa motoni. Kad ya'malu ar-rajulu amala bi ahli an-nar au ya'malu amala ahli al-janna, huenda mtu akafanya amali ya watu wa peponi, wa huwa min ahli an-nar, lakini huyo mtu ni mtu wa wapi? Motoni.
Wa ya'malu amala ahli nnari wa huwa min ahli aljanna, na huenda mtu akafanya amali za watu wa motoni lakini ikawa ni mtu wa peponi. Yote yanawezekana. Mwisho wa hadithi hiyo Mtume akamwambia innamal a'malu bil khawatim, amali inazingatiwa mwisho utaondokeaje. Na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud mnaijua nyote ndugu zangu Waislamu, ile kwamba Mwenyezi Mungu analikusanya umbile la mmoja wetu katika tumbo la mamake siku kadhaa, siku kadhaa, siku kadhaa, mpaka Mwenyezi Mungu anasema. Kisha Mtume anasemaje? Anaandikiwa ikiwa huyu ni mwema au ni muovu. Kisha Mtume akamaliza katika hiyo hadithi akasema, huenda mtu akafanya amali fi ayuni nnas annahu amalu ahli aljanna, watu wanaziona kwamba hizi ni kazi za watu wa peponi. Hatta la yakun au hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhiraa, atafanya mambo mtu mpaka iwe kati yake na peponi ni dhiraa moja tu, dhiraa, yani masafa yake ya kuingia peponi ni karibu. Fayasbiquhu alkitab, yale maandiko yake yamtangulie. Fayamalu biamali ahli nnari, afanye matendo ya watu wa motoni mwisho mwisho wa maisha yake. Fayadkhulaha, aingie motoni, wakati pepo ilikuwa kati yake yeye na yeye ni dhiraa moja tu, aingie. Na hivyo hivyo upande wa pili, yamalu amala ahli nnar, mtu hufanya kazi, matendo, amali za watu wa motoni, hata ma yakun, mpaka haitokuwa bainahu wa bainaha, baina yake na moto, illa dhiraa, isipokuwa dhiraa moja tu. Fayamalu biamali ahli aljannati fayadkhulaha, akabadilika akafanya matendo ya watu wa peponi, badala ya kwenda motoni akaingia akaenda zake peponi. Waislamu wa kweli wakisikia hadithi hizi hawalalii maandiko yao, wanasema tutapambana, taufiki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya ni mambo ya ghaib, na ndio maana tunaambiwa tusikatiane. Usimkatie mtu kwamba yule anakwenda motoni au anakwenda peponi au kamhukumu. Huenda ukenda wewe uko ambako usikokupenda. Wala usimkatie mtu tamaa ukamwona labda namna alivyo sio multazim, sio mcha Mungu, we ukakata moja kwa moja. Huenda akaja huyu akabadilika, mfanyie dawa akawa mtu wa kheri. Ni kumwomba Allah. Na wale watu waliokuwa wema pia hawabweteki kwa mema ambayo wanasifiwa nayo. Mfano mzuri ni mtume wetu Muhammad. Mtume si anaambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddam min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Si anaambiwa amesamehewa madhambi yake yaliyopita na atakaokuja. Ni mtu clean kabisa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini tunasikia hadithi kwamba kana yaqumu llaila hatta tatawarrama wa tatafattar qadamaha, alikuwa akisimama usiku mtume mpaka miguu inavimba. Kama yeye akishaambiwa kwamba umesamehewa, kwa nini anafanya yale? Utasema huyu labda ni mtume. Saidna Uthman alipopeleka zile dirham, mtume akazitizama, akawa anazigeuza geuza katika mikono yake, asema dharra ma faala Uthman ba'da al-yawm, Uthmani, hakuna kitakachokudhuru utakalolifanya baada ya leo. Haya yote ni maneno ya mtume kwa watu, anambashiria Uthmani mambo mazuri kwamba hakuna litakalokudhuru lolote utakalolifanya, hakuna la madhara kwako. Lakini hata siku moja hatukusikia Uthman ibn Affan anaacha kufanya ibada kwa sababu kasifiwa sana na mtume. Na wale waliobashiriwa pepo wote ashara al-mubashara au wengineo, hata mmoja hatukusikia yeye anasema swalini nyinyi tu sasa, mimi kama pepo nishabashiriwa, mimi kazi yangu sasa hivi ni kukaa. La, alikuwa anafanya kazi. Alihadithia mmoja anasema kuna bwana aliwahi kuishi huko Saudi Arabia, akafanya kazi sana kule. Baada ya kurudi kwao akawa hataki tena kufanya ibada, kuswali wala kufanya chochote cha kheri. Anaulizwa anasema, mimi nilikuwa katika ardhi tukufu bwana, Pale sala moja kwa laki, miaka 10 mimi nimekaa kule, swala zote nimeswali pale, kama ni thawabu nina ngapi sasa? Mimi sasa hivi ni wakukaa tu, rijlun ala rijlin murtah. Wewe mpaka uswali unifikie mimi ni miaka mingapi? Laki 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 mara 10 kwa miaka 10, na kila siku mara 10. Mimi niko wapi? Lakini watu wenye kheri katika akili zao na nafsi zao, hata zile sifa za wenye kuwasifu haziwashughulishi, wala zile bughdha na kashfa za wenye kuwakashifu haziwashughulishi. Endelea na lile lengo lako. Hivi ndivyo wanavyotakiwa muumini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alizozitaja zote zinaonyesha kwamba kheri iko katika mwisho mwisho wa mambo, na leo tuko mwisho mwisho wa Ramadhani. Kwa hiyo innamal a'malu, hakika amali zote au hakika amali zilizotukuka na zilizokuwa zimefuzu bil khawatim ni zile zenye kufanywa mwisho mwisho wa umri wa mtu. Tuusimamishe usiku, kila usiku wa kumi hili la mwisho, kwa kukesha, kwa kufanya ibada mbalimbali. Tuamshe watu wetu wa nyumbani, tulete adhkari mbalimbali, na bora ya dhikri ni zile ambazo Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alimwambia Mtume, nikiuona au nikihisi Lailatul Qadri niseme nini kikubwa? Akamwambia sema hivi, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hili ni kubwa sana, japo ni dua ndogo sana, lakini maana yake ni mapana. Umekusanya kheri za dunia na akhira. Kama wewe usiku mzima hutoleta dua isipokuwa tu Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, imetosha. Wala usipate shida kwamba hujui dua nyingi, lete hiyo tu. Allahumma, ewe Mola, innaka, hakika yako wewe, afuwun, ni mwingi wa kukubali toba na msamaha na kufuta dhambi. Una sifa ya kuwapa watu kile kilichokuwa cha kheri. Maanake neno afu ni neno pana ambalo unaweza ukalipata, nayo ni sifa, kila kheri zinatoka kwake, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhibbul afwa fa'fu anni, unapenda usamehevu, unapenda kusamehe, nisamehe. Hakuna sikukuu kama kusamehewa dhambi. Hakuna faraja kama mtu kujua kwamba yale makosa aliyoyatenda kafutiwa. Hakuna kheri kama mtu kujua ile dhambi aliyoitenda haipo tena, imefutwa. Lakini pia Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiijalia kwamba umedhani kwamba ni usiku wa cheo, waombee ndugu zako, uombee umma wa Kiislamu. Waislamu katika ulimwengu mzima wana shida na matatizo mbalimbali. Waislamu wenzetu wako katika hali ya shida katika ulimwengu mwingine. Sisi tunapokuwa katika nchi zetu ni ndugu, matatizo yetu ni yale ya kawaida, tena ya sisi kwa sisi. Lakini nchi za wenzetu wasiokuwa Waislamu wanakuwa ni wenye kero kubwa kwa ndugu zetu Waislamu. Tuwaombee faraja katika nchi kama India na Kashmiri na Ulaya na Magharibi kote inakuwa shida kwa ndugu zetu Waislamu. Usije ukamsahau ndugu yako Muislamu katika dua zako. Iombee nchi yako, waombee watu wako, waombee watu wa karibu wako, waombee ndugu zako Waislamu. Usiwe bakhili katika usiku wa cheo kuiombea taifa letu na taifa la Waislamu mzima ulimwenguni. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar.
Wa'lamu anna Allaha amarakum biamrin bada fihi binafsihi